Eti kuhama kanisa kwa sababu mchungaji amekosea kosa fulani. Kosa moja unaacha mchungaji, unahama kanisa. Ngoja nikukatishe tamaa. Petro alikuwa mfuasi wa nani? Yesu aliyekuwa anafundisha kila siku upendo na kusameheana, si ndio? Ambaye alisema mtu akikupiga huku ufanyeje? Aliwafundisha kina Petro miaka mingapi? Miaka 3. Wakati wale maaskari wanakuja kumkamata Yesu, Petro alifanyaje? Mwanafunzi wa nani? Hivi wewe ndio ungekuwa Yesu, mwanafunzi wako amekata mtu sikio, ungefanyaje? Ungefukuza na kutenga. Yesu alitenga. Yesu alifukuza. Akaokota sikio, akarudishia, akasema Petro, usirudie. Weka nani hapo. Tuendelee na safari. Kosa moja aliachi mke. Unanisikia? Kosa moja alifanya nini? Aliachi mke. We mke wako amekosea kosa kadogo. Mimi na divorce, na divorce. Utampata mwanamke gani asiye na matatizo? Wamama wote unaowaona hapa wamejaa matatizo, na dada yao Eva, wote wako na shida. Wanaume wote unaowaona hapa wamevaa suruali hawa wote, shida tupu. Na kaka yao nani? Tabia za kaka yao zingine ziko ndani ya wadogo zake. Kaka yao alikwepa majukumu, wanamuuliza umekula saa nani? Mimi. Ah, huyu. Mpaka leo wanaume kukubali makosa utumie njia ndefu. Mwanaume amekubali makosa, amesema nimekosa, ikatoe sadaka. Mwanaume ndio maana toba ya mwanaume, wanawake mnanisikia? Usitegemee mume wako atasema nimekosa. Wanatoba, nikisema wana kama vile mimi simo, tuna toba zetu ambazo hazijanyoka. Ukiwa umemwambia mume wako umekosea, 1 2 3, umekosea, umekosea, akasema mm. Yaani hapo hapo ghafla akaanza kujikuna. Hiyo ndio toba. Hapo ndio ametubu, amefika mwisho. Ile amesema mm. Okay. Badilishaga topic, badilishaga mlichokuwa mnazungumza. Hicho kimeisha, ameshatubu tayari kwa kujikuna shingo tayari. Mwambie utakunywa chai au nikule.